Tunapozungumzia maisha na uhai, tunazungumzia afya. Tunapozungumzia kazi, mtaji mkubwa ni afya. Tunapozungumzia biashara, msingi muhimu ni afya. Na yote tuyafanyayo yanategemea afya njema. Kwa kuzingatia hilo, AlFatah TV Online inakuletea wataalamu mbalimbali wa masuala ya afya na tiba katika kipindi cha Tiba na Siha
Lengo la serikali yoyote kwanza kabisa ni kuhakikisha afya ya jamii ni jambo la mwanzo. Bila ya afya ni tabu kufanya maendeleo. Bila ya afya ni tabu hasa kuishughulikia familia yako. Na maradhi yoyote unayojua wewe yanayosababishwa na bakteria au virus hayana njia ya kuondoka zaidi ya chanjo.
Kwa sababu wagonjwa wengi wanakuja hapa hospitali hawajijui kama ni wagonjwa wa presha, lakini anakuja anaumwa kidole, lakini ukimpima presha unaweza kukuta na presha 200 na presha 250, mpaka unabidi unamuuliza umekuja mwenyewe hapa hospitali, na kwamba daktari, mimi nimekuja mwenyewe.
Kama unajua kama sekta ya afya ni sekta muhimu sana katika nchi yote duniani, ni mhimili mkubwa wa uchumi, ambapo kwamba watu wakiwa na afya bora wataweza kujenga nchi yao vizuri zaidi, lakini vile wawekezaji wanakuja katika nchi hiyo wanapata moyo kuona kwamba nchi hii kweli ipo tayari kwa uwekezaji.
kila siku za Alhamis saa 11 kamili jioni. Usikose. AlFatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujambo mtazamaji wa AlFatah TV Online popote unapotutazama, ni matumaini yangu uko salama na upo vizuri, na karibu tena kwenye kipindi cha Tiba na Siha kinacholetwa na AlFatah TV Online na unakipokea popote ulipo duniani. Kwa maoni na ushauri unaweza kutuandikia kupitia sehemu ya comment, na sisi tutaona mahitaji yenu na michango yenu tutaifanyia kazi inshallah taala. Ninayekualika kwenye Tiba na Siha leo mimi ni Rashid Saleh Mohamed, na tunaye katika studio zetu namba 2 hapa Amani Sheikh Wazir ambaye tumekuwa tuko naye mara kwa mara kwenye safu hii ya Tiba na Siha, hasa kila siku ya Alhamis. Na kipindi kilichopita tulikuwa tukiuliza swali ambalo tulikuwa tukijiuliza, majini wapo kweli au ni simulizi za vitabuni? Sheikh akatoa dalili kwenye Qur'ani na Sunna uwepo wa majini, na tukaweza kujifunza mambo mbalimbali. Leo tutakuwa tukizungumzia sasa aina ya majini. Hii ni safari ambayo tunaianza leo kwa kutambulisha aina ya majini, lakini pia tutakwenda mbali zaidi. Hivyo ni kuombe mtazamaji uwe nasi ili ujifunze mambo mengi muhimu. Sheikh Wazir, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Mzima wa afya?
Namshukuru Allah.
Mashallah. Tulikuwa tuna shauku sasa, tumeshapata utangulizi sasa wa awali, sasa tunataka tujue kwenye aina ya majini.
Naam. Naam, tayib.
Maana binadamu tuna makabila mengi, kuna Wasukuma, kuna Warangi, kuna Wapemba, kuna Wanyamwezi, kuna Wamakunduchi.
Naam, na Arabu. Naam, naam. Ndio. Una Wapemba.
Umeona sasa sijui kwenye majini lilikoje.
Wakoje?
Karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa man wala. Anwa'ul janni, ama anwani ya jini ama aina za majini. Tutafungulia na hadithi ya Thalabata al-Khushaini radhiyallahu anhu warda, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Mwenyezi Mungu amesema aljinnu thalathatu asnafi, yani majini wamegawiwa katika mafungu matatu.
No. No.
Yani hapo ndo tutaanzia matatu. Anasema sanfu lahum ajniha, liko kundi ambalo la mbawa, la mbawa sana, yatuiruna fil hawa, wanaruka katika anga.
Mm. No.
Wasanfun, na kundi jingine hayati, nyoka, wa aqaribi, na ngwe, yani nyoka na nge. Wasafu, na safu nyingine yahaluna wayadhanuna, bimaana yaqumuna wa yartahuluna, wako wengine wanasimama na wengine wanatembea, yani wanasimama kama watu na wanatembea kama watu.
Mm. No.
Ina maana ndani ya harakati zetu za kijamii wako wanatembea kama watu, wapo katika harakati za kijamii wako wanasimama kama watu.
Wengine wanaruka.
Lakini anwau hizi za majini ambazo tunasema sanfu tatu: ajniha, mbawa, walhayat walaqaribi, Hawa nyoka pamoja na nge. Hapa sasa panazalika makundi 12 katika zile anwaa, na hapa ndo panazalika aina hizo na dalili zao na tiba zao.
Allah.
Na hapa ndo unapojua kwamba da, kumbe mimi lazima niwe makini katika huu ulimwengu. Katika mmoja ya aina, kwanza watu wafahamu, ashki sio aina.
Naam.
Ashki sio aina. Ashki ni tabia.
Mm.
Hakuna jini ashki, kuna jini ambaye ana tabia hiyo, kwa sababu jini yoyote anaweza kufanya tabia hiyo.
Naam.
Hey. Sasa ukisema anwa'ul janni, aina za majini, tukianza min yaturu fil hawa, ambao wanaruka angani, min sanfi al-iblisi, hili hasa ndio kundi la ibilisi.
Mm.
Wa hadhihi aljanni, majini hawa yastakhdimu sahirun, ndio wanawatumia sana wachawi ambao yatiruna fil hawa. Na kwa sababu gani? Litaakhar alilajati, ili matibabu yachelewe. Wataakhar alharbu baina almualiji walmaridhi, lakini pia na vita iwe ngumu baina ya daktari na mgonjwa.
Mm. Mgonjwa.
Hawa yatiru fil hawa, ukimwona jini anaruka katika mbingu, yani huyo jini akija katika mwili wa binadamu, yani ni mtihani mkubwa tena mkubwa. Na ukimwona mchawi katuma jini mwingine tu, so huyu bado anajifundisha ili mchawi awe gwiji, ajue kwamba mimi hapa nenda kuifanya kazi, basi lazima alete jini ambaye anaruka katika mbingu. Huyu katika sanfu yao tunaita tayara, sanfu au nuwa min tayara, ni katika miongoni mwa majini ambaye anaitwa tayara.
Mm.
Na hawa wameelezwa katika Qur'ani. Mungu asema waman yastami alana yajid lahu shihaban rasada, yote sasa atakayetaka kusikiliza sasa, basi tutampa kimondo, tutampiga kimondo.
Mm.
Ndio vile vimondo unavyoona vile ndio kwa ajili ya kushambulia majini ambao wanakwenda kusikiliza mbingu, kwa sababu kabla ya wahi kuja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba majini walikuwa na uwezo ya saadu ila sab'atu sama, mpaka kufika katika wingu wa saba, wanapenya mpaka wingu wa saba. Wakishafika wingu wa saba wanasikiliza kila kitu ambacho Mungu anasema.
Mm.
Halafu baadaye yabaathu libni adam, wanawaletea binadamu. Mpaka siku moja Aisha alisema kumwambia Mtume, lakini wasema kweli hivyo wale, sawa wasema kweli hivyo?
Taire.
Akasema ndio, yakudhifu, wananyakua, lakini mengi wanaongeza ni uongo.
Mm. Naam. Mm.
Jini ana uwezo wa kwenda kusikiliza habari za Mwenyezi Mungu. Ilikuwa anasema falamma nazala Muhammada, nazala Isa, alipoleza Isa wakafungiwa wingu minne, yani mingu minne wakawa, yani wanakwenda wamebakishwa tatu, nne zile wafiki. Falamma nazala Muhammada, tena hapo pakafungwa moja kwa moja kwamba wao wasiweze kuruka tena kuingia katika mbingu ya Allah na kufanya hivyo. Hapa ndipo majini wakakaa kikao, wamekaa sasa kikao, au jamaa hao tayari wakakaa kikao kizito, wakasema kikao chetu, kwa nini leo hatuwezi kupenya katika mbingu?
Yeah. Naam. Mm.
Pakakaliwa mashariki al-ardh wa magharibi kote.
Mm. Naam.
Watu wakasema, bwana, hemu pigeni huku, nendeni na kule, na nyinyi nendeni huku, tuje na jawabu hapa. Ndo hapa wakafika sehemu panaitwa Suqul Uqadh. Suqul Uqadh, Mtume alikuwa yuko pale akisalisha sala ya alfajiri, ndio akisoma ile kul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn.
Naam.
Wakasema da, ama kweli sasa yule tulioambiwa atakuja ndo huyu. Hivi sasa hatuwezi tena kupata taarifa kupitia mbinguni. Hawa ni majini wanaitwa tayara. Majini hawa wana uwezo mkubwa sana. Mmoja katika uwezo wao ni
Naam.
tabdilu mizaji. Tusema mizaji kule, ana uwezo wa kubadilisha mizaji.
Mm.
Anaweza mgonjwa akaja ukampa dawa hizi Na mgonjwa akakwambia sasa dawa ulizonipa zile alhamdulillah, lakini mpe siku mbili siku tatu hazifanyi tena kazi.
Mm. Mm. Hazifanyi kazi.
Sio kama kaharibu, kashahama kwenye matokeo yale uliompa wewe. Sasa kahamia katika mzaji mwingine.
Mm.
Sasa bila mzaji kujua huwezi kumtibu jini huyu. Ni lazima ujue hivi sasa ameshambulia nini. Je, hii radhi inotoka hapa anayoileta hapa, je, ni maradhi ambayo nashaa min almurara? Je, ameanzishwa katika nyongo haya? Kama ni nyongo tayari ataleta maradhi haya haya haya. Najua sasa hivi jini kashambulia nyongo na ndio maana aleta maradhi haya. Lakini nikapambana na nyongo. Lakini baada ya kupambana na nyongo akaona dah, jamaa kashanshtukizie nyongo. Sasa nashaa min alkabadi. Sasa anaanzisha ini. Ni maana kufahamu ini atakapoishambulia atakuja maradhi gani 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 gani.
Kwa mimi nitakuja kujifunza hapa Qur'ani ni dawa, lakini pasipokuwa na utaalamu unaweza kumsomea mgonjwa Qur'ani miaka 20 lakini usimtibu, kwa sababu wewe si mtaalamu. Na bahati mbaya wasomaji wengi au watibabu wengi akishajua kusoma rukia basi anawakusanya wagonjwa, lakini kumbe kunahitaji utafiti wa kina.
Anabia vyombo.
Yaani unanipitisha katika haya madarasa, na mimi nikiona madarasa yetu yale ya miaka miwili mitatu huko ya rukia, basi nasema kumbe tulikuwa tuko hatarini hata kudhurika sisi wasomaji.
Sasa ina maana yeye nashaa bin alkabad, ameanza kwenye ini.
Mm.
Sasa halafu akishaanza kwenye ini ataleta amradhu alkabad, maradhi ya ini.
Mm.
Unakaa hivi unaangalia kwamba huyu sasa hivi kwenye ini mshabaha. Akitoka kwenye ini najua sasa hivi atakwenda fil ria, katika mapafu, ataleta mgonjwa hivi.
Mm.
Akitoka kwenye mapafu ataenda katika sehemu panaitwa atuhalu, wengu. Hapo kashamaliza. Ina maana uhakikishe kwamba unaweza kumpa mtu dawa leo, lakini basi dawa hizi sizo, tumia hizi.
Mm.
Na atajua kwamba sasa hivi kashaleta dalili hizi, anajua huyu mimi sasa niko sehemu fulani. Hiyo moja katika tabia yao. Lakini moja katika tabia yao hawa ambayo yatiruna fil hawa ama tayara, moja katika dalili yao kubwa sana ni su'ba bihdari badan, ni wagumu mno kudhihiri katika mwili wa binadamu inda qiraati ruqya.
Mm. Mm. Mm.
Wakati unasoma ruqya yeye hapiti
Anakaa huko anakucheka, anakusoma tu.
na kusoma. Na moja tabia yao pia ni watu wa mikwala sana.
Mm. Mm.
Mgonjwa kama atasomewa, akishaondoka mtabibu, mtakoma mle ndani, atakupigeni vibwanga ili kesho ule shehe asije. Na mara nyingi jini kama huyu anapompata binadamu, binadamu yahisu ala quwwatul badan, yani binadamu ajisi yeye bonge la jitu, anajiona bonge la jitu, yani hakuna hata mtu mmoja pale anaweza kumzingua yani. Sasa huyu unaweza ukasoma, unaweza ukasoma, unaweza ukasoma kweli kweli, lakini hauwezi kumpata kwa sababu khifatu harakatihi, anaficha mwingio wake.
Mm.
Pana ustadi mkubwa katika kutambua hilo.
Mm.
Sasa yeye ili umjue, sasa hapo ili yeye umjue, kuna siku anaweza akaja fya na hapo anapenda sana kujaribu upeo uliopo wa mbali kwa mtabibu. Anaweza akaja pale, na kama mtabibu hajui fani, hana imani kubwa, anaweza kumtisha pia kwa mikwala. Unajua mimi nani wewe? Umeshakuja nani fulani hapa, mimi unajua nitakushambulia mimi. Hivyo. Moja ya tabia yao, yani kwa sababu ni watu wana mikwala sana.
Naam.
Sasa huyu wakati unataka kwenda katika nyumba, kishatangulia wewe hujafika, sababu ndio tiru fil hawa, anaona mbingu, anaona nini.
Mm.
Sasa huyu mara nyingi jini kama huyu anakuwa ashaddu sharasa, ana shari kubwa sana, kubwa sana. Yani huyu bana, yani kama mtu si mweledi wa kazi hii, yani usije ukachezea, ni mara moja anaweza kushambulia. Sasa kupatikana kwake jini huyu ni wepesi sana, lakini ni nzito sana. Kwanza kuwatul iman, kwanza lazima imani iwe imebobea, na maana na sisi tunakupa masharti ili uweze kupata kuwatul iman, imani yako imebobea.
Wadaku fi hadhi alfani, na hii fani umezama. Vipi uzame? Naweza kuambiwa kwamba huyu ni jini huyu, lakini mimi si dili na jini. Hicho pia kinakuwa kinamuumiza. Yule aliyokuja hadili na mie, anadili na mwili, kwa sababu tayari kashajua mimi nimeenda nini katika mwili. Sasa wewe unakwenda pale unakuwa hujui jini kafanya nini kwenye mwili, ndio inakuwa shida. Unajua yule hajui kitu, atakuja hapa atachukua pesa ataenda zake.
Mm.
Sasa kutaka kumpata huyu na wasaidia watu, kutaka kumpata huyu kwa wepesi, uwe na masharti hayo mawili, lakini sharti jingine ni kumsomea mgonjwa bila ya taarifa.
Naam.
Wewe kama daktari unatakiwa ujue tu ile nyumba mgonjwa anakaa nyumba fulani ya kwa yashaisha, na wala watu wenye mgonjwa wasiwe na haraka tena. Vipi shehe huji? Maana ataleta vile vitimbi.
Naam.
Shehe mbona huji? Shehe tulieni, kila kitu na mpango. Na wakati sasa siku hiyo unaamua na kwenda, lazima huko unapotoka usome Ayatul Kursi mpaka ufike. Basi wajada, hapo utamkuta yeye.
Mm.
Utamsomea ruqya na atakuja na utafanya unataka wewe. Na mara nyingi akikutikana yupo, si sana tena kuendelea na pale na kazi. Sababu anajua hapa tena kitachobakia mie hapo jamaa akashaniweza. Kwa sababu anakuwa ni wagumu sana, wagumu sana. Yaani kama kuna jini mgumu huyo wa kwanza anaitwa At-Tayyara. Na huyu ana njia zake nyingine, unaweza ukamwadhibu. Huyu ni jini ambaye anakamata kuanzia kichwa mpaka mabega chini hapa. Ukienda kwa nyuma ya mgongo katika ile mauteo ya mbavu huko nyuma, zile sehemu mbili zile ndizo anazokalia.
Mm.
Na kama utasomea mgonjwa ukichukua ujiti, ujiti maana yake unakuwa ni kwanza majini wanaathirika kwa ujiti. Utashangaa ujiti ambao wenye ncha unachonga kama vile kama kibanzi kile na ncha kidogo, alafu utakuwa unampitishia mgongoni mgonjwa, huku unamsomea aya, mfano falam taktuluhum walakinna Allaha katalahum wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama, huku unamchoma choma mgongoni.
Mm. Mm.
Hapo kidogo utakuwa sasa unashambulia zile mbawa zake kwa ajili ya kukata zile mbawa. Lakini akitoka pale kuna mshipa mmoja unaitwa Nairabi. Huu ndio mshipa ambao anajificha sana. Ni mshipa ambao umeungana baina ubongo mpaka katika moyo. Huu ukiweza kuuchoma nao pia, anasema jamaa huyu yuko vizuri. Sasa lazima kidogo uelewe vitu vingi sana katika huyu shetani, sababu ni mgumu sana. Yaani tusifichane, ni mgumu.
Mm.
Sasa sura zake ni bakara, mnyama bakara, masura marefu marefu yale.
Mm.
Lakini anaweza ukasoma bakara mpaka ikesha, hayupo. Lakini nenda soma Ayatul Kursi wakati unatoka nyumbani, nenda kwa mgonjwa wako, basi utamkuta jini huyo anakusubiri na hakimbii.
Mm.
Utamsomea jini atakupanda kichwani, na utamsomea aya zako za adhabu, aya zako za kuangamiza. Utasema leo hapa ndo kisasi changu chote nakishusha hapa.
Mm. Mm.
Utafanya hivyo. Lakini wako majini wengine wamesema alhayatu, wale wanyoka, lakini pia wala aqaribi na nge. Alhayatu, majini wa nyoka, tunakuwa tuna katika sanfu mbili.
Mm.
Sanfu ya kwanza ndo huyu tayara. Ikiwa mgonjwa analala alafu anaota nyoka, lakini nyoka wenyewe yatiru fil hawa, anatembea katika mbingu, fahuwa min anwa'u min at-tayyara, huyu anajini tayyara akiwa ile nyoka na mbawa anaruka.
Mm.
Wa amma yazhafu, ama ikiwa anatembea, fahuwa anwa'u fi nawain, katika aina mbili, ima almaqabiri wa khadimul hammam, na jini wa chooni.
Mm. Mm.
Kuna jini hasa inaitwa khadimul hammam, jini wa chooni.
Mm.
So wale waliosema Mtume wale minal khubuthi wal khabaithi, so wale huyu mara nyingi anakuwa ni jini wa kutumwa, yani mchawi anamtega chooni.
Naam. Mm.
Yani kule uchooni ndio kunapowekwa sihiri katika lindi.
Na hapo shekhe, natamani niulize vitu viwili na maswali yangu mawili, moja litahusiana na chooni kutokana na maisha ambayo tunaoishi sasa hivi, lakini moja nalipeleka Forodhani moja kwa moja kwa ndugu zetu wapiga makachu.
Kuna kuja kuna jini wake pale, wala usio na haraka, kuna jini wake pale, sawa.
Asante. Naam.
Sasa ina maana ukiona hii alhayati, hawa nyoka ndio katika miongoni mwa aina anwa min tayara au khadimul hammam.
Naam. Mm.
Khadimul hammam ndio jini wa chooni, anaitwa jina hilo.
Khamma. Mm.
Huyu jini huyu khadimul hammam, najaribu kudokoa dokoa japo kuna siku zake maalum kwamba khadimul hammami, lakini pia nyoka, presenter ya nyoka katika usingizi, mmesahau, anaweza akawa ni khadimu sihir, yani jini maalum katumwa special katika uchawi, ndio anaitwa khadimu sihiri kama ni nyoka.
Naam. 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 Mm.
Lakini tukitaka kuifahamu dini yake, ukimuona nyoka usingizini, huyo ni katika miongoni mwa jini wa Kinasara, yani huyo ni Mnasrania, yani wewe unasumbuliwa na jini wa Kinasara. Na hapa lazima tuje tujue dini zao na tabia zao katika maradhi. Kuna Mayahudi, Manasara, Majusi, Waislamu, wanafiki, Wakristo, wote, na kila mmoja na sharia yake, na kila mmoja dalili zake, na kila mmoja na njia yake kutolewa.
Mm.
Hiyo ni kama ni faida tu.
Naam.
Nyoka ina maana ni Mnasara.
Naam.
Hasa khadimul hammam, jini wa chooni, anakuwa ni jini ambaye jana nilipigiwa simu usiku kama saa 4, mama alipiga simu, bwana asalamu alaykum.
Mm.
Alaykum salam. Anasema bwana, hapa kuna mtu nataka nimlete nini? Nikamwambia he, anasemaje? Akanambia ana dalili hii hii, alinitajia dalili mbili.
Naam.
Nikamwambia jini wa chooni. Umejuaje? Nikamwambia nakupa dalili zangu. Kwanza atakuwa na ganzi, mgonjwa isoisha, atakuwa anasumbuliwa na uti wa mgongo, atakuwa mgonjwa huyo akiingia chooni anaogopa sana, lakini kila wakati ana baridi katika mwili, anahisi baridi kila wakati, anahisi baridi, anahisi baridi. Huyu jini mwepesi sana kumtoa, sana tena sana kumtoa. Anaitwa Khadim al-Hammam. Sasa dada akanambia kweli kauli kuweko, nga basi mimi usiniletee tena, fanya hivi hivi hivi, atatoka biiznillahi taala. Sawa.
Mm.
Ina maana jini huyu dalili yake kubwa, kwanza inamfanya mgonjwa ana hizi nyayo hizi ana uwezo wa kuzifanya zikawa rangi ya buluu au rangi nyekundu, uwezo anao. Moja. Dalili nyingine, ana uwezo wa kufanya ukapata ganzi sana, miguu kutokutembea sana, maumivu ya viungo, lakini akakupa sana maumivu ya pingili ya uti wa mgongo, nyonga.
Mm.
Sasa kibaya zaidi, kuna wengine wakienda chooni wanafanya zile masturbation zile masturbation, kuna wengine wana majini.
Mm. Mm.
Huyu akiingia tu chooni anaanza kufanya masturbation, ana jini huyu. Kuna wengine sasa mimi najitahidi kutaka kuacha, siachi.
Mm.
Mwanamke anafanya masturbation chooni na mwanamume anafanya masturbation chooni. Nilikutana na mgonjwa mmoja akaniambia, utakuwa umenichungulia shehe. Sijakuchungulia, ndio unafanya wewe kweli? Akaniambia kweli, mimi chooni nikiingia nafanya. Mwanamke. Sasa huyu moja moja sifa yake, watu unaona wanafanya masturbation, wana jini huyu. Kwa nini unampata kule chooni? Kwa usome dua moja, ukiwa unaimba chooni, sawa, unapiga makelele chooni, unamwaga mwaga maji ovyo, utaondoka naye mjomba wako, sawa. Sasa huyu khadimul hammami kutoka kwake ni rahisi sana tena sana, sawa. Ndio khadimul hammam. Tukija tukifika muda wake tutaeleza anatokaje.
Inshallah.
Lakini kuna aina nyingine tunaita anwa'u min al-ghawwas, ambao umeeleza pale Forodhani.
Mm.
Leo ndio nakwambia kuna jina yetu ghawaswi, washayatina kulla bannain wa ghawwas, na kila shetani ambaye anazamia, yani mjenzi na anazamia mbizi. Mwenyezi Mungu asema hivyo katika Qur'an, Washayatina, na kila mashetani ambao wenye kujenga na kuzamia mbizi. Vianzio vyote vya maji wanakuweko majini wanaitwa ghawaswi, ambao kwa lugha nyingine tunaita chunusi. Tunaita chunusi kipindi kile, chunusi kachukula chunusi, kachukula chunusi, ghawaswi yule. Na yule ukienda bichi uko uchi utampata, utaondoka naye. Yule ukienda bichi bila dua utaondoka naye. Yule kupiga le makelele pale alafu ukaruka makachu utaondoka naye. Wale wanapiga makachu. Sasa hivi unakuwa maisha, unakuwa hupo katika future. Sasa siku ambayo unataka kuendelea future, sasa leo nioe, nina maisha sahihi, hapo ndo anaanza kukuvamia yule sasa. Lakini utaona kama ni leo, lakini ulikuwa naye muda mrefu sana. Wanafanya zogo. Na umoja katika adabu za kwenda pwani, hutakiwi kufanya zogo. Pwani kimya, kakoge, toka. Si sehemu ya kufanya zogo pwani, wala si sehemu ya kuimbaimba na kutukana pwani. Utaondoka na jini, na ukiondoka naye ana shari zake na ana dalili zake na mambo yake. Lakini miongoni mwa aina nyingine tunaita anwa'u aljini alqubur au ama ajini alquburi. Huyu japo kwamba ndo watu wengi tunaelewa, kuambia mtu tu nota makaburini, nota makaburini, anaelewa.
Naam.
Huyu naye pia mwepesi kuondoka katika mwili wa binadamu. Lakini yuko jini mwingine anaitwa aljalbu watahdhir. Jalbu watahdhir, huyu ni katika jini mmoja mgumu kidogo, tena mgumu. Huyu ni jini ambaye yustakhdimu min as-sahirina, wanamtumia sana wachawi, hususan wachawi wa Kinasara. Huyu hapatikani kwa mchawi Muislamu, mchawi lama Mnasara. Huyu jini huyu, jalbu kuvuta, tahdhir kuhudhurisha.
Mm.
Huyu anakuja kwa huruma tu ya aliyemtuma, wala hampi chochote. Lakini katika jini mmoja matata sana, tena matata, na matata yake kwamba unaweza kusoma Qur'ani sura zote nyingi, lakini yeye akaigiza na akasoma, akakusikiliza.
Mm.
Lete hiyo tabatiada, lete, mimi naijua tabatiada, lete, piga tabatia jamaa, kutazama hiyo na tabatiada yako, anaipiga tayari. Ukianza wasamai watwariki, nikaanza wasamai watwariki, inakuwa ngumu kweli kweli. Huyo ndio jalbu tahdhir. Hawa ni katika majini ambao wameishi katika Nabii Suleimani zile zama, na ukitaka kuwatoa jini huyu ni sura mbili tu, surati Sabai na surati Namli. Basi yani wasimulie vipi alivyokuwa Suleimani dhidi yenu, basi kaenda na maji. Yaitwa jalbu wa tahdhir. Alafu kuna jini mwingine anaitwa jini tabadduli. Huyu ni jini tabadduli, ni jini ambaye anatoka kuanzia mwaka mmoja mpaka 100 anakufa, alafu anarejea tena.
Mm.
Huyu pia ni katika jini wagumu sana, anaitwa tabadduli. Huyu jini huyu utashangaa sana, unaweza kusoma Qur'ani yote lakini asije hata mara moja, na wala asiathirike kama anakuja.
Mm.
Ukashangaa kweli kweli, yani unampiga mtu mpaka umaji, jini anakuambia ushamaliza, mimi nipo. Tutafanyeje? Jini huyu anaondoshwa na kalima ya la ilaha illa Allah. Basi sasa tutakuja kuyaona wakati tutakuja kuchambua kwamba la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, yeye ndo anaungua na kufa, sio Qur'an. Yani ukae huku, akae mwingine huku, na mwingine akae huku sikioni. Mimi nashangaa wale wanaikoma speaker, unakaa sikioni huku na mwingine akae sikioni huku, halafu mnatakiwa musome la ilaha illallah katika sauti moja, alafu iwe ya juu. Hapo ndo atakufa. Halafu kuna jini inaitwa jini la atfal, majini watoto watoto, nao pia ni wagumu ikiwa hujui hii fani, lakini wepesi ukiwa unajua. Wanaitwa jini la atfal, ni wajini wa kitoto. Ushapata kuona kuna mtu ana madevu yake, Anapata jini huyu, halafu analala na mama yake mzazi, anaogopa kulala peke yake. Tunao wari hao, amepata jini la atfal, jini wa kitoto. Kuna watu mpaka leo kama mtakuwa mshapata kuwaona, mtu ana miaka mpaka 40 arusha vishada,
Mm.
anacheza gololi, yani tafrani tafrani. Huyu ana jini atfal, na jini atfal shehe, mpige rukia mpaka uchoke, hatoki na wala haathiriki. Mbona sasa, mbona mtihani sasa?
Mm.
Sasa hapo litakuja swala lako lile, hapo ndo litakuja. Yeye hata ukimsomea rukia haumii, hatoki, anakutazama tu. Majini hawa wanatoka zaidi kwa maji ya kisomo ya kunywa na maji ya kukoga, lakini na kuwadanganya. Hapa sasa ndo inakuja kile chano, yani jini akishaingia katika mwili wa binadamu unamwambia toka, nitakupa peremende, lakini unampa kweli. Siku moja nilifuatana na mwanafunzi wangu mmoja, tulienda maeneo ya Bungi, fika pale mgonjwa kapata shetani, tusoma yale rukia kapata shetani, pa shetani akaja jini la atfali.
Mm.
Sasa yule mwanafunzi ndo tunamchukua kwenye coaching. Sasa akashangaa, hapa ndo nataka nijue. Sasa yule mwanafunzi yupo anapiga viraa.
Naam.
Nikamwambia tulia, nyamaza, usisome. Usisome vipi shehe? Usisome, subiri, utatumia nguvu sana, tutachoka. Akaanza nyam jambo yule shetani. Sasa yule mwanafunzi akanatazama, leo hasa nataka nijue upeo wa elimu uliowepo hapa. Nikamwambia usijali. Jini akaja kuja, nikamwambia mama kanipe mirinda. Yaani kanipe mirinda. Imo mirinda, imo mirinda. Akaenda kwenye friji akatoa mirinda. Nikamwambia nipe mirinda. Nikamwambia nataka shati langu moja utoke katika mwili afu au nakupa, kama hujatoka sikupi mirinda. Nitatoka. Lakini na chocolate. Nikamwambia pia utapata. Nakupa mirinda kwanza. Nipe kwanza. Nikamtilia mirinda. Ile mirinda nikampa akanywa. Kunywa tu, alipomaliza kunywa tu shetani akatoka. Mwanafunzi alishangaa sana. Nikamwambia tungesoma sana, tukaumia. Jini yule hasomewi. Mdanganye danganye kwa vitu vitamu vitamu basi. Lakini pia utakuwa unatakiwa kumwadabisha kwa kumtisha. Kama vile, yani jini huyu anaondoshwa kama vile unavyoishi na mwanao nyumbani. Kuna wakati unacheka, kuna wakati unakaza. Ndio jini huyu anavyoondoshwa. Na wallahi akanipigia simu mama yule wa yule mgonjwa, yule jini hakurudi tena.
Ninachokiona hapa tuko kwenye darasa.
Tena refu sana.
Tuko kwenye darasa.
Na likifika kuna kipenge, kila mmoja anaelezewa na dalili zake pamoja na matibabu yake.
Mm. Sheikh Waziri, usha tuandalia kitabu ya haya ambayo unayozungumza?
Yataandaliwa biidhnillah.
Maana naona tuko zaidi ya darasa.
Naam.
No.
Sasa miongoni mwa aina nyingine kwamba ndo kuna au kina tayara na kadhalika, lakini hapo sasa ndio tutakuja kuangazia zile dini pia, halafu tutakuja kuangazia kipengele ambacho kila mtu anakitaka leo.
Mm.
Kitu gani unajua kila mtu anakitaka?
No.
Unapigiwa simu, asalamu alaykum shehe, usalama.
No.
Njia gani hivi ya kuua jini faster? Yaani maswala kila siku unaulizwa.
Mm.
Njia gani ya kuua jini faster? Ukifuatilia hapa sasa utazijua hizo njia za kuua jini faster. Lakini jini hauwezi ukamua. Kuna step tupite, tufahamishane na aina gani za kuweza kuua. Kwa sababu jini anauliwa kwa khas na anauliwa kwa am. Ukisema khas lazima ufahamu rangi yake, ufahamu dini yake, ufahamu kabila lake. Najua mimi nakwenda kudili na jini rangi nyeupe, Myahudi. Nikimsomea hivi Anaenda na maji. Mimi nataka nikamwangamize jini yoyote afe, ina maana kutoka kuna njia harkul khas wa harkul am.
Na hakuna utaratibu kabla ya kumuua, kumlingania aingie katika toa ya kumtii Mwenyezi Mungu.
Hizo zote tutakuja kuziona. Ziko kuna, ndio maana nakwambia kuna procedure. Huwezi kuvamia tu ukaua jini.
No.
Si utaratibu katika masomo pia.
No.
Unatakiwa uende kidogo kidogo.
No.
Unaanza kulingania. Amekataa malinganizi, unasoma rangi. Huyu mweusi. Mweusi wa wapi? Al-uluhiyya au suflia? Mbinguni chini, huyu chini. Basi piteni hapa.
Okay. Umesema unamfahamu kwa rangi. Kwa hiyo kuna majini wa Kiafrika.
Rangi zao hapa kuna sabatul alwan, kuna rangi saba.
Naam.
Kuna nyekundu, kuna ya buluu, kuna nyeupe, kuna kijivujivu, kuna manjano na kijani na yani rangi takriban saba zipo, ambazo rangi hizi ndio present ya dini zao pia. Sasa majini yani ukikuta majini sana meusi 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 meusi, yani ni majini ya Kiyahudi na Kinasara.
Na wakati mwingine jini anaweza kuhudhuria kwenye kichwa cha mgonjwa akawa anaongea lugha ambayo huijui, Kinyamwezi, au inakuwa ni mchezo tu ule, akaongea Kiarabu.
Ile ni katika miongoni mwa na uweledi wao na uwezo wao, lakini ukimwambia azungumze ile lugha yetu atazungumza.
Mm.
Bwana sawa, umekuja na Kiarabu, lakini sisi hatufahamu Kiarabu, zungumza Kiswahili. Atazungumza Kiswahili kwa sababu wao takriban ya lugha nyingi sana wanaweza kuzungumza.
Mm.
Lakini kama unataka Kiarabu na wewe uko vizuri Kiarabu, tena pamoja.
Mm.
Au kama Kiingereza na wewe unajua Kiingereza utaenda naye.
Mm.
Lakini mara nyingi majini wanakuwa wana dini, wana rangi pamoja na aina zao. Sasa ni somo refu sana. Sasa somo hili ndio tutajua sasa mgonjwa mtu atapata kujua sasa, da, jini huyu ndo ananisumbua, basi nifanye njia hii hapa ambayo tiba yake ambayo nimeelezea. Ndio lengo la kuleta masomo haya.
Asante, nakushukuru sana.
Naam.
Hitimisho leo Sheikh.
Hitimisho kwamba majini wapo na kuangalia imani zetu pia. Imani zetu, kwa sababu majini ni katika mapambano ya majini ni mapambano ya jihadi. Kama alivyosema Ibn Qayyim al-Jauzi kwamba mapambano haya ni ya jihadi, ni lazima anahitaji maandalizi. Na maandalizi ni elimu na imani. Elimu na imani ni vitu visingi vya msingi, elimu na imani. Yani ujue sasa mimi nakwenda kupambana na adui yupi, na adui huyu ana dalili zipi, na adui huyu namuondoshaje. Ndio elimu na imani. Lakini nao wagonjwa wetu wajitahidi sana kuwa na imani na subra, kwa sababu mtu anaweza kukupigia simu akakwambia bwana mimi nakuja huko, lakini kesho nimeshapoa.
Na subra.
Sasa haiwezekani jambo kama hilo.
No.
Wawe na subra na imani, na Mwenyezi Mungu atawasaidia.
Nakushukuru sana.
Jazakallahu khair.
Na mtazamaji, hatuna la ziada, tukushukuru sana kwa kuwa nasi na sehemu hii. Sasa Sheikh Wazir, mimi nasema nawasomesha hata matabibu mbalimbali, kwa sababu watu wengi tumeingia katika ifani kijuujuu, lakini Sheikh anapita katika misingi hasa na njia ambazo zinaweza kutusaidia kuendelea kuhudumikia watu. Na wewe mtazamaji pia unafaidika na hayo kupitia Al Fatah TV Online. Kipindi hiki hukujia kila siku ya Alhamis inapotimu saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki, lakini pia tiba na siha yetu utaipata pia kila Jumamosi inapotimu saa 2 kamili za asubuhi kwa saa za Afrika Mashariki. Tulikuwa tukizungumzia aina za majini na tutaendelea kuzungumzia pia aina hizo na tabia zao na namna gani unaweza kumuondosha huyo jini ambaye amekupa madhara kwa muda mrefu. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, tuko naye Sheikh Wazir. Kila la kheri na endelea kututazama.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlFatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlFatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlFatah TV Online, dira ya umma.